Akili 5,000.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Hali nzuri.
Tanga raha.
Tanga raha. Waja leo waondoka leo, ukilala unaogeshwa maji ya mdalasini.
Una karibu Tanga, kuna kwa heri Tanga.
Ya, hatari. E bana, huku ukipelekwa kuogeshwa unatiwa mgongoni. Ukizubaa nakwambia ukizubaa urudi da.
Kama hilo begi lobeba.
Huku kuzuri.
Hongera.
Asante sana.
Mmetetea ubingwa wenu.
Of course tumetetea tuna timu nzuri ambayo tunalo la kusema sasa hivi. Mimi sasa hivi utaniambia kwamba, yani unaweza ukaniambia kwamba chochote ambacho unaweza kukiweka mbele, majibu yake ni kwamba nitachukua. Hata ukiniletea mimba ambayo hata kama sio ya kwangu, lakini mimi nitachukua alafu nitalea.
Acha bana.
Nakwambia ukiniletea msichana mwenye mimba nachukua, alafu namwambia mama kaa hapo, tutalea.
Akili weka akiba maneno. Kwa raha za
Hatuachi kitu. Kwa hizi raha za Yanga, awe hatuachi kitu.
Niambie, Yanga anakupa raha kiasi gani? Msimu umemalizika sasa, mmetetea makombe yenu.
Msimu umeisha, Yanga inanifurahisha sana kwenye moyo. Kama nakumbuka mwaka 2000 sijui na ngapi, kama miaka 4 hivi, nishasahau shida zenyewe. Na nenepa nenepa. Sofi mwenyewe hakuwa hivi, unamuona?
Sofi Cannavaro namuona.
Awote wewe, akili umepoa.
Hakuwa hivi. Nimepoa. Umenielewa? Nilikuwa nimekonda, lakini kwa raha ninazopata, mipasi mingi mingi, migoli ya kutosha, wachezaji wazuri wazuri, na nenepa. Na niombe tu serikali ya Tanzania wametupatia ndege za kwenda na kurudi sehemu mbalimbali, tunaomba sasa ulinzi. Toba toba.
Toba nini jamani, hivyo ulivyo pia unaogopa hivyo?
Nimeshtuka, nishtuka, nikahisi labda Simba wanakuja kutuibia kombe letu. Wewe lazima tulinde, eh?
Hata kombe unalo.
Hawa wezi hawa. Simba wezi. Nakwambia kuna mmoja nimemuona na inyatia medali ya nani?
Ya nani?
Ya Shomari Kibwana, lakini amekosa. Sasa hivi hawana lolote, hawana chochote. Lakini binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha mpaka siku ya leo. Tumeweza kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitaka siku zote na miaka yote, na tunawashukuru viongozi wetu ambao wametupambania mpaka tumefika siku ya leo. Tumeweza kuchukua vyote vyote tumechukua, yani hatujaacha kitu.
Mmeacha Mapinduzi.
Hivi mapinduzi, ngoja nikwambie, sikiliza.
Umesahau Mapinduzi Cup.
Mapinduzi na sikiliza basi.
Mlandege.
Mapinduzi na nuksi.
Wewe acha bana wewe.
Haki ya Mungu nakuapia, yani ukichukua mapinduzi ndo usahau ubingwa.
Hamna bana. Aso kweli bana.
Nakwambia sasa, nakwambia tulizidiwa.
Mlizidiwa. Ndio.
Hivi kweli kuna anga ya kuzidiwa namna hii? Mapinduzi si tumewachia kawaida. Kwa niseme tu Yanga hii inahitaji marekebisho machache sana ambayo natakiwa utoe baadhi ya alafu naweka
Baadhi ya nani sasa watoke pale Yanga? Yaani akili leo unaonekana huna mengi, yani una furaha iliyopitiliza.
Nina furaha sana sasa. Sometimes ukiniuliza maswali mengi unaweza ukajikuta nimetoka nje ya reli. Hapa kuna watu wanasemaga sijui kuna reli ukipita hutoki. Sasa mbona tumetoka? Tumetoka. Japo leo tulikuwa tunacheza na timu kama tatu hivi.
Ambazo zitaje.
Nitaje? Utaweka kwenye kioo watu waone.
Wewe zitaje.
Haya, ya kwanza ni Makolokolo. Okay. Ya kwanza ni Simba, ya pili ni Coast, ya tatu ni Azam yenyewe. Sijui umenielewa vizuri?
Ndio ambazo umecheza nazo hapa.
Tumecheza nazo hapa na tumekongoli. Wewe njoo.
Goli 1-0.
Njoo kwanza hapa wewe. Njoo kwanza. Njoo kwanza hapa.
Jana mimi.
Amekuita.
Haya.
Ah, niite.
Njoo na wewe.
Ehe.
Haya, nipigie saluti.
Nikupigie saluti.
Fanya haraka nipigie saluti.
Kwani una nyota?
Nipigie saluti wewe.
Nikupigie saluti. Ah, mimi nakupigia saluti jeshi.
Umeiona hiyo?
Ah, saluti.
Njoo.
Umekubali kazi.
Njoo bana.
Kwamba Yanga ameupiga mwingi.
Sio mbaya, wametufunga si mchezo.
Amewafunga 1-0.
Wametufunga 1-0.
Wamenyanyua kwapa. Mmeshindwa.
Wana deserve kuwa mabingwa.
Kwa hiyo mmekubali mmeshindwa.
Tumekubali.
Hamna kikosi bora au shida nini?
Alafu mimi nataka niombe swali langu moja. Sawa?
Wewe cameraman, mulika huku kwanza kwa warembo waliobeba kombe.
Oya cameraman, subiri kwanza.
Mmewaona watoto wazuri? Mmewaona?
Hata
Mmewaona watoto wazuri, kombe linabebwa na warembo. Na ila msiniteke. Mimi nataka nirudi da.
Tanga hiyo.
Msiniteke nyie. Make nyi kuoga
Nyinyi mmetokea Dar.
nyinyi wada.
Umetokea Dar.
Nitakusema.
Tanga. Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Priscus.
Acha bana. Hebu niambie aliyekufurahisha pale Yanga wewe leo nani? Maana wakati tunapeleka kombe yani madaha yalikuwa mengi.
Kwa kweli nimemfurahia Morrison.
Unampenda Morrison? Unapenda nini kutoka kwake?
Madoido anacheza vizuri, anamshamsha. Yeye anakupa sababu ya kutabasamu.
Inampa sababu ya kutabasamu. Wewe ni Yanga kweli?
Mimi ni Yanga.
Kwa unajisikiaje kuona Yanga anachukua makombe back to back?
For sure najisikia vizuri kwa sababu ni timu yangu naipenda. Kwa hiyo kile unachokipenda natamani siku zote kifanikiwe, kizidi kwenda mbele. Furaha yangu nikiona Yanga ikiwa inafurahi na wana Yanga pia tunafurahi.
Kila la heri.
Thank you.
Oh. Ah, ni mmoja huyo eh? Umetaka ni mmoja huyo? Mambo.
Unaona macho hayo.
Unaitwa nani?
Joan.
Akili 5,000 amekupenda.
Eti
Ndio alipoharibu. Bwana shabiki wa timu gani? Aka. Mbona aka? Ah, niambie pale Yanga unampenda kwa sababu leo mmebeba kombe. Unamkubali nani Yanga?
Sifuatilii sana mpira.
Kwa uwafahamu. Ila kombe lao umelionaje?
Kwa vizuri.
Kombe lao zuri.
Kwa vizuri Yanga.
Huyu hapa na wewe huyu amenipenda mimi.
Hakupenda?
Ila hataki kusema.
Yanga alivyocheza leo hata sijakupenda wewe.
Unapenda Yanga alivyocheza leo?
Kataa mazima.
Kabisa.
Unitaki kabisa kabisa. Basi nenda.
Akili umeachwa Huyu sijaongea naye bado ana kipini fulani hivi amazing.
Mimi sikutaki, na mimi sikutaki. Hatari.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Kataliwa.
Unaitwa nani?
Fei.
Ah, Fei. Wewe ni nani? Timu gani? Una timu? Asema ukweli eh? Ah, huyu Simba. Ah, sasa kwa nini sasa ukatae Simba?
Ndio maana
Nasikia mtakuja kushusha usajili babu kubwa.
Hana afya. Hana afya.
Hana vipi lakini mbona
Hana afya. Sisi tunaongea na wenye afya.
Ah, wenye afya.
Twiga hilo.
We.
Kudada.
Ni wewe.
We, anzia chini
Tanga moja.
Mimi nimetoka Dar.
Ah, umetoka Dar. Ah, wewe sio Tanga.
Mimi wa Dar.
Nani ambao unamkubali anaopiga mwingi?
Mungu wangu, sijui nianzaje. Maana leo wamenikosha watu wawili.
Nani na nani?
Watatu.
Nani hao?
Shwaboy wa kwanza, wa pili Aucho, watatu kipa Diarra.
Ndio wamekukosha sana.
Yani Aucho na Shwaboy walikuwa na kaba. Yani pale kati simuona. Sijui hata nikwambiaje. Yani
wamekichafua.
Yani Azam nao haonekani. Yani tumechoka lakini ndio hivyo. Just imagine tungekuwa tujachoka, yani tumepumzika kama Azam tunasubiri mechi ya finali ingekuwaje? Ni hivyo.
Ingekuwa balaa.
Hapatoshi. Wewe umeona Azam wamefurukuta. Wenyewe wamekubali.
Wamekubali kazi.
Wamekubali, wameelewa. Yani hapo
Tumechoka.
Tumechoka.
Yanga inakupa raha kiasi hicho.
Dada nimevaa brand.
Nimevaa brand.
Naogopa kwa Nimevaa brand, itaonekana Yanga sana.
Nyingine asiitwe.
Nimejizuia pale nafanya.
Lakini wangeshinda Azam pia ungewapelekea kombe.
Tungeenda kuwapelekea kombe lakini moyoni mwangu mimi ni Yanga.
Hatari.
Mimi ni Yanga lia lia.
Basi haya. Kila la heri. Akili umewateka.
Umeona watoto wazuri walivyo eh?
Tunaomba tufikishe salamu zetu.
Kwa nani?
Kwa uongozi wa Azam. Sawa.
Niwaambieje?
Tunataka meli yetu, yani meli iliyokuwa inakuja Tanga. Tunakosa fursa sisi wasafiri wa kwenda visiwani hatupati usafiri wa uhakika. Kwa hiyo tunamwomba Bakhresa aturudishie meli yetu. Tunamuomba Bakhresa aturudishie meli yetu tuweze kusafiri kwa salama.
Inshallah. Inshallah.
Sina mengine zaidi ya hayo tu.
Sophie Cannavaro.
Wote wewe.
Uko vizuri?
Niko okay, sina stress, na nenepa, Yanga inanipa raha. Yaani sasa kwa mfano unakosa nini ukiwa Yanga?
Madoido.
Wote. Yaani Yanga inaelimisha, inaburudisha na inatoa elimu kwa timu zingine zenye wachezaji wa chupri chupri.
Wapi tena hao jamani?
Kwani tunakuficha tena wale ambao hawamo, yani hawana kwenye kitu chochote, hawamo, yani wameambulia patupu.
Mtani wako wewe.
Yaani Simba walichotuzidi ni dhambi tu.
Shusha usajili babu kubwa.
Lakini vyote tumewazidi. Yaani wao wametuzidi dhambi kwa sababu wanaroga hawashindi wala nini.
Wanaupiga mwingi Sophie.
Wanaupiga mwingi gani?
Uwanjani.
Wapo wapi sasa? Maana Hawamo.
mnapokezana.
Usiseme hivyo. Yaani kwa Yanga hii, kwa ubora huu huwezi kufananisha na ubora wa timu nyingine yoyote kwa miaka yoyote iliyopita huko nyuma. Yaani miaka yoyote iliyopita kwa hapa Tanzania haijawahi kutokea timu bora kama Yanga hii ya msimu huu.
Kwa sababu unataka kuniambia kwamba yani Yanga mko bora sana.
Na yani hii Yanga ilivyokuwa bora, tunaweza tukakaa hata miaka 10 Simba wakashindwa kufikia ubora huu ambao Yanga kaufanya.
Kwa nini?
Wana nini? Wana nini?
Nipe sababu mbili mpaka za kusema hivyo. Wakati wanasema kwamba usajili ambao watashusha basi weka baharini, bahari inagawanyika namna hii huku huku.
Kwanza mpaka sisi tuseme basi.
Ndio Simba anaweza akachukua kombe. Yaani sisi wenyewe tuseme imetosha. Tunaanzaga ngao, tunakuja ligi, tunakuja FA. Hatuachi kitu. Yaani sisi wale tutawaachia nafasi ya pili. Na hiyo nafasi ya pili tutaangalia mwakani. Unaweza tukamwambia Singida, unaweza ukakaa hapa.
Kwamba mtani wenu asiwepo.
Yaani asiwepo kokote, si jeuri, Yes ana kikosi kizuri anasema. Sasa yuko wapi? Yuko wapi kama kikosi chake kizuri? Anasema sijui ana Baleke, mara Saido, Saido mwenyewe kakosa kiatu.
Baleke ongeze jini, fundi sana huyo.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Si ndio huyo?
Yuko wapi?
Fika tu kauwasha moto.
Ikikatokea nini? Mara shwa hayupo. Yaani hasikiki. Amekosa kila kitu. Yaani kwa mfano sisi Yanga kwa sasa hivi raha tulizokuwa nazo imefika stage tunaona mpaka wenzetu tuwapunguzie raha hizi.
Acha bana.
Wanalia, wamejitahidi kuwa timu nyingi nyingi wameshindwa. Leo wameamua kuwa Azam, mwisho wa siku wamepata aibu. Kwa hiyo tunawaambiaje? Hatujamaliza. Msimu ujao tunakuja tena. This is Young Africa yani.
Tunashusha vitu.
Kama kawaida tena sisi tunafikiri tuna wachezaji wa kuangalia kwenye YouTube. Engineer Hersi akisema analeta mchezaji, analeta mchezaji kweli. Hana chupri chupri, sijui mchezaji umemwona YouTube kapiga dana dana, ndio uje tena umlete kwenye klabu ya Yanga. Ah, huko sisi tumetoka, huko hatupo tena.
La Musonda
yule mtu. Yaani wale walikuwa na mbezi Musonda leo wanaona aibu. Yaani leo aibu imewashika. Musonda ni mchezaji mzuri, tena mzuri sana. Na wachezaji wote wa Yanga ni wachezaji wazuri. Usiwafananishe wachezaji wa Yanga na wachezaji wa timu zingine. Wachezaji wa Yanga ni bora sana.
Walichowazidi wengine ni kipi?
Wengine hawana maajabu. Sasa wana maajabu gani? Wewe niambie wana maajabu gani? Mtu kama una maajabu, leta vikombe tuvione. Haya wenzetu wamechukua kikombe cha kahawa, wana nini?
Shughuli kweli kweli.
Tunawaambia tu tukutane kwenye msimu ujao. Alafu tuonyeshane pale Mwananchi Day na wale Makolo Day, tuonyeshane nani ni nani, nani anaweza kuandaa ile tamasha, alafu ndo tujuane.
Sawa, kila la kheri.
Awote wewe.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.